Bismillahi rahmani rahim. Sadaqa Allahu al-aliyyul azim wa ballagha rasuluhu an-nabiyyul wafiyyul karim. Wa nahnu ala ma qala khaliquna wa raziquna wa nasiruna wa man ilayhi masiruna wa waliyyun ni'mati alayna min ash-shakirin wa lahu min adh-dhakirin. Sadaqa rabbuna dhul jalali wal ikram. Allahumma inna tubna ilayka wa nadimna ya tawwab. Allahumma maghfiratuka awsa'u min dhunubina wa rahmatuka arja indana min a'malina. Allahumma dhakkirna minhu ma nusina wa 'allimna minhu ma jahilna warzuqna tilawatahu ana al-layli wa atrafa an-nahari abadan ma abqaytana wasta'milna bihi sirran wa alaniya. Allahumma washfi bihi mardana wa afi bihi mubtalana warham bihi mautana wa ahyana wa tammim bihi ni'amaka alaina waj'alhu hujjatan la hujjatan lana la hujjatan alaina wa shahidan lana la shahidan alaina birahmatika ya arhamar rahimin. Wa bisanad almuttasil ila al-imam as-Suyuti fi qawlihi ta'ala: idh taqulu lilmu'minina alan yakfiyakum an yumiddakum rabbukum bi thalathati alafin min almalaikati munzalin bala in tasbiru wa tattaqu wa ya'tukum min fawrihim hadha yumdidukum rabbukum bi khamsati alafin min almalaikati musawwimin. Alayat. Tumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa taufiki yake na kudra na uwezo, ametujalia tena kufika katika darsa kama hii, darsa za wazee, darsa zenye siri, darsa zilopitiwa na wengi. Insha Allah hatuna la kufanya ila na sisi ni kutafuta madadi kutoka kwao na nguvu kutoka kwao na nadhara kutoka kwao, kama walivyopewa madadi hawa ambao kwamba leo tutawasoma, alan yakfiakum an yumiddakum, na sisi Mwenyezi Mungu atupe madad insha Allah za mashekhe zetu na wazee wetu na waongozi wetu na kila alohudhuria pahali kama hapa. Tumefika katika aya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, baada aya za nyuma zilizopita, wa idh ghadawta min ahlika tubawi'ul mu'minin, na aya iliyopita walaqad nasarakumullahu bibadrin wa antum adhilla. Leo twaingia katika idh taqulu. Idh ni dharfun, manake kumbuka wakati wasema lilmu'minina, kuwaombia waumini. Alan yakfiakum, je, haiwatoshelezi nyinyi? Ayumiddakum, awape nguvu nyinyi, awape madadi nyinyi. Rabbukum, mlezi wenu, mola wenu, bithalathati alafin, wa 3,000, minal malaikati, kutokamana na malaika, almunzalin, waloteremshwa. Bala, kwa nini? Intasbiru, mukisubiri, watattaqu, na mukamwogopa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wayatukum, na wakawajilia nyinyi, min faurihim, wakati wao, kutokana na wakati wao, hadha huu, yumdidukum, awapa nguvu nyinyi, rabbukum, mlezi wenu, bi khamsati alafin, kwa 5,000, minal malaikati, kutokana na malaika, musawimin, waliojifundisha. Aya za leo zatuonesha ya kuwa nasri kwa Mwenyezi Mungu yapatikana wakati wewe ukiwa ni mdhalilifu kwa Mwenyezi Mungu.
Idh taqulu, ulamai wamekhalifiana, yaregea wapi? Je, yaregea katika wa idh ghadauta, ni maana ni kwenye ghazwatu Uhud, au yarudi walaqad nasarakumullahu, ni maana ni katika ghazwati Badri. Kuna walosema yarudi katika wa idh ghadauta, hii idh ni dharfu, yarudi katika idh ghadauta, na ulamai wingi wamesema kina Al-Hasani na mfano wao, na kunao walosema kuwa hii yarudi katika walaqad nasarakumullahu bibadrin wa antum adhilla idh ghadauta wa idh taqulu lilmu'minina. Na hiki na Mujahidi na wengine wameyasema masala kama hayo na wameyataja kwa urefu, na kila mmoja ametegemea hoja yake, na yawezekana kuwa imerudi kote kwa ajili kule katika ghazwati Uhud walijiona wao wako sawasawa, na ikapatikana baadhi ya mukhalafa kutokana na wale watu waliowekwa 50 juu ya majabali kisha wakateremka. Mwenyezi Mungu asiwape nasri kwa ile mukhalafa. Mwenyezi Mungu mbele aliambia bala intasbiru watattaqu, hawakuwa na sabri wakateremka kutoka kwenye lile jabali. Au yawezekana ya kuwa imerudi katika ghazwati Badri. Ghazwati Badri Waislamu walijiona ni wanyonge, walaqad nasarakumullahu bibadrin wa antum adhilla, na nyinyi ni wanyonge, kwa ajili ya walikuwa hawakutoka kwenda kupambana kivita, walitoka kwa ajili ya kuzuia msafara uliokuwa ukiongozwa na Abu Sufyan. Walakin yakapatikana yalopatikana mpaka kukapatikanwa vita. Sasa Mwenyezi Mungu awaonesha siku yoyote ukitaka nasri kuwa dhalili, kuwa mnyonge. Usimuone ule mnyonge uliomuonea ukamuona ni mnyonge, la, yule uliomuonea mbele kuna nasri ya mngojea, kwa ajili nasri ya mtaka mtu mnyonge. Mtu jauri haimpati nasri, japokuwa jauri atajiona pale amepata ushindi, lakini hakuna ushindi alioupata. Ushindi si kitu chenye kuja tu mara moja, ushindi ni ule wenye kudumu. Lau kama ushindi ni kitu cha kuja mara moja au kushindwa ni kitu cha kuja mara moja, ingalikuwa mtume ameshindwa. Mtume ametolewa Maka, sio? Ameshindwa au kushindwa? Dhahirul amri ameshindwa, ametolewa na kunyanyaswa na kupigwa na kufungiwa, lakini nani aloshinda kuliko Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam? Mpaka alipoingia Maka akaambia idhhabu fa antum tulaqa. Leo enda Maka, leo enda Maka, watu walioko Maka kule, kila unayezungumza na yeye akwambia sasa watu wako milioni 13. Milioni 13. Hebu hivi sasa Mtume Muhammad aingie Maka itakuwa namna gani leo Maka? Nani atabakia Zanzibar hapa? Tusikie leo yuaenda yuaingia, nani atabakia hapa? Kila mmoja atatoka. Sasa ushindi uko wapi? Ameshinda au ameshindwa? Ameshinda. Leo umma wote ule waenda kwa ajili ya Mtume Muhammad, na kila nauli na kila nauli ikizidi ndo watu waenda zaidi. Sasa mwaka huu utakuwaje bwana, dola 600 si dola 700, watu ndo wingi zaidi. Nafikiri wakipunguza ndo watu watapungua, lakini kila ikizidi, namna ya kuzidi ile nauli ndo na watu nao uzidi. Kwa ajili ni si khiari, ni kitu ambacho kwamba kiko tu, mtu lazima atakwenda, hana namna. Lakini yote alipatikana wakati wa nini? Alipokuwa alikuwa dhalil kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndio mmoja katika ulamai wa tasawuf asema, ma raaitu tariqan ila Allahi ashala kadhulli wal inkisari, sikuona njia ya kumpeleka mtu kwa Mwenyezi Mungu ambao kwamba ni sahali zaidi kuliko njia ya dhulli Na inkisar, kuwa dhalil na kujivunja mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sasa kama hawa masahaba, sawa iwe ni katika ghazwati Uhud, sawa iwe ni katika ghazwati Badri, walikuwa wanababaika kulingana na wingi na maandalizi makubwa waliokuwa nayo makafiri, lakini Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam akawapumbaza, taslia, kuwapa upumbazi, akawaambia alan yakfiakum idh taqulu lilmu'minina, lakini wenye kuambiwa nani? Ni mu'minina, si yoyote. Wanafiki hata ukiwaambia hawakubali, na aya za mbele zitaelezwa zaidi baina munafiki na mu'minina. Munafiki hata ukimwambia hadha ma wa'adana Allahu wa rasulu, mu'minina wasema hivyo. Wanafiki walikataa hilo, hatukubali hilo. Sasa Mtume azungumza na mu'minin, na siku zote Qur'ani huzungumza na mu'minina. Na wewe ikiwa una imani, basi ukumbuke Qur'ani yazungumza na wewe. Sasa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akamwambia Mtume sallallahu alayhi wa sallam, kumbuka ulipowaambia mu'minina tu'iduhum tatminan, manake wawaagiza wao hali ya kuwatuliza, msiogope. Alan yakfiyakum, istifhamun inkariye na lan ya taukidi nafi. Alan yakfiyakum, je, nyinyi haiwatoshelezi nyinyi? Kama awaambia mu'min, ukiwa mu'min mwenye kukutosheleza wewe ni nani? Mwenyezi Mungu. Hasbunallahu wa ni alladhina qala lahumun nasu inna an-nasa qad jama'u lakum fakhshawhum fazadahum imanan wa qalu hasbunallahu wa ni'mal wakil fanqalabu bini'matin min Allahi wa fadlin lam yamsasuhum su wattaba'u ridwana Allah wallahu dhul fadli alazim. Sasa Mwenyezi Mungu awaambia alan yakfiyakum, waambie hao waumini, je, haiwatoshelezi nyinyi ikiwa mwaona watu wamekaa mbali na nyinyi, basi rabbukum uko na nyinyi. Alan yakfiyakum rabbukum, je, hawatoshelezi nyinyi? Rabbu ametumia kalimatu rabb, hakutumia Allah, hakutumia Arrahim, hakutumia Arrahman, hakutumia sifa. Kwa nini kutumia kalimatu rabbu? Kwa kuwa hapa iko katika makamu ya kuonesha kuwa waja wote wako chini ya Mwenyezi Mungu. Huwa rabbuhum, yende mlezi wao. Nguvu walokuwa nayo wale alowapatia ni nani? Ni Arrabu, mlezi wao. Na nyinyi nguvu atakaowapatia ni nani? Arrabu. Sasa alan yakfiyakum rabbukum, mlezi wenu, mola wenu, an yumiddakum, awape madadi nyinyi, awape almadad bimaana alquwa. Madad ino maana nguvu, almadad ino maana ya almauna, usaidizi. Hapo leo ukimwambia mtu almadad, no maana ukisema hiyo saa nyingine madad haifai bwana. Almadad manake nataka quwa, nataka mauna, nataka nadhara kutoka kwako. Sasa nyinyi haiwatoshelezi nyinyi, ayumiddakum, awasaidie nyinyi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, au awazidishie nyinyi rabbukum, mlezi wenu, bithalathati alafin min almalaika, kwa malaika wangapi? 3,000, munzalina bitakhfifi watashdidi. Za kusoma munzalina au munazzalina, zote mbili, waloteremshwa. Hapa twasoma nini? Kwa mtu yoyote mwenye kumtegemea Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu na yeye humteremsha malaika wakamlinda, wakamsaidia, hata kama huwaoni kidhahiri. Ndio kaambiwa mtu mwenye kulala kusoma dua hii huhifadhiwa, mwenye kutoka nyumbani akasoma dua hii mwenye kumuhifadhi nani?
Kuna Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, lakini kuna malaika wanakuhifadhi wewe. Ukilala wahifadhiwa na Mwenyezi Mungu, kuna malaika wa kukuhifadhi. Kila ukiwa karibu na Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu hukuhifadhi zaidi. Na hifadhi kama hii na kuwa na madad, ulama utasawufu kwambia kuna kupawa kuwa sampuli mbili. Upawe kuwa uhifadhiwe ndani ya moyo wako, imani yako isibadilike, na hii ndio kuwa nguvu zaidi kuliko kuwa wa kuhifadhiwa kiwiliwili chako. Hakuna kuwa nguvu atakaopatiwa mtu kama nguvu atakaopata, madadi atakaopata, usaidizi atakaopata wakati amehifadhiwa imani yako. Kwa ajili imani yazidi na yapungua, na imani yaingia na yatoka, kama alivyosema Mtume sallallahu alaihi wasallam, yusbihu rajulu mu'minan wa yumsi kafiran wal iyadhu billah. Asubuhi mtu yuko mu'min, jioni mtu yuko kafir. Sasa kuhifadhiwa imani ndiyo nguvu zaidi kuliko kuhifadhiwa kiwiliwili. Japokuwa binadamu sana huomba kiwiliwili kuliko kuomba moyo, imani. Lakini ulamai wa kweli kwanza huomba moyo kisha wakaomba. Leo umepawa mwili mzuri, riziki mzuri, mambo mazuri, imani yako huna, faida yake nini? Wa inna salaha dini wal qalbi sayyidi huwa al-gharadhu al-asma fa ya sayyidi qum bi, kama alivyosema al-Imamu al-Haddadi, kutengea dini na moyo ndio lengo la mimi kukuomba wewe Mungu. Wakati wote nikikuomba na kuomba unitengezee moyo wangu na uitengeze dini yangu. Ndio ulamai, hata hizi dua zikija dhahiri dhahiri yataka dunia, nako kwambia si dunia hii, ni dunia ya moyo wangu. Kuna Hizbul Bahari zile usoma usema, manake leo ukitaka kwenda katika bahari uisome ile utapita tu. Au wenyewe kwambia si bahari hii bwana, kuna bahari nyingine. Kuna Hizbun Nasri ala al-a'dai, waambie ukiona maadui kipiga hii Hizbun Nasri itakuondokea. Lakini ulamai wa tariqa na suluku kwambia aadai wanaokusudiwa ni wale wanne. Wahfadhil qalba an yulimma bihi shaitanu wan nafsu wal hawa wadania, hao ndo maadui walokusudiwa kwa ajili. Ukisalimika wewe mengine yatasalimika. Sasa masahaba walipoona kuna usaidizi umeagiziwa kutoka kwa Kurzi bin Jabir, huu ni mmoja katika makafiri, yeye alitoa ahadi ataleta jeshi awasaidie makafiri. Wakaanza kubabaika. Walipoanza kubabaika, ndio Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam akaambia, msibabaike, ikiwa kunao majeshi wa kibinadamu basi ukumbuke kuna majeshi wa malaika. Nani mwenye kushinda? Atashinda binadamu au atashinda malaika? Lakini sharti muwe na nini? Iman. Sharti muwe na iman. Ndio pale Nabii Musa alayhi salam alipokuwa katika mto, mbele kuna bahari, nyuma kuna jeshi, yuko katikati, mbele hawezi kwenda, nyuma hawezi kurudi. Sio? Watu wake walimwambia nini? Inna la mudrakun, tushamalizwa, tushamaliza, khalas, kwisha. Nyuma haturudi, mbele hatuendi. Bahari tutaivuka vipi? Jeshi nyuma hili tutalivuka namna gani? Hatuwezi kupambana nalo hata dakika moja. Nabii Musa aliambia nini? Kalla inna ma'iya rabbi sayahdi. Na wewe ukiona mambo yametatizika yale, huoni mbele. Sangine mtu atakwambia hata mbele sioni mimi, sioni mbele kuko namna gani. Sema kalla inna ma'iya rabbi sayahdi. Utaona milango itakayofunguka. Lakini ukitomuweka Mola wako mbele, mambo hayafunguki. Nabii Musa alipoyasema haya, kulitokea nini? Walipita pale ambao kwamba walikuwa hapakudhania kwa tutapita hapa. Idhrib bi'asakal, piga bahari, piga bahari kwa fimbo yako. Akaipija ikawa ni njia, wakapita. Lakini alikuwa na nani?
Na Mola wake. Ndio na hapa masahaba waambiwa kuwa nyinyi msiogope bwana, sisi kuna malaika tutawateremsha, na malaika kama hawa watawasaidia. Bala, yani yakfikum dhalika, yawatosheleza nyinyi hilo. Sisi kule kwetu sema bala, kwani, na huku nafikiri tafsiri bala, kwa nini msilifikirie hilo nyinyi? Kwa nini hamutosheki na hilo? Intasbiru, sharti ni hiyo sasa. Intasbiru, mukisubiri kupambana na adui, watattaku, na mukamuogopa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, usimkhalifu. Sharti hizo mewekwa. Kwanza ni sabri. Inna nasra ma'a sabri, Mtume asema nasri iko pamoja na sabri. Asokuwa na sabri hapati nasri. Ukitaka nasri bila ya kusubiri huna nasri. Na jambo lolote ukimuona yoyote amepanda, basi amepitiwa na sabri kwanza. Sabri ukiifanya kisawasawa, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakuandikia nasri. Lakini ukiwa huna sabri, nasri hupati. Ukiingia pahali ukipatikana na misukosuko kidogo umetoka, kwendi pahali wewe. Utakwenda wapi usiwe na misukosuko? Ulimwengu gani utaenda usiwe na misukosuko? Ulimwengu wa Mtume Muhammad, ulimwengu wa kina Saidina Abubakar na Umar na Uthmani na Ali, mpaka leo ulimwengu wao ndio misukosuko. Manake mpaka leo utukanwa. Pengine mimi na wewe tukishakufa hatutukanwi tena, imekwisha. Lakini wao mpaka leo. Sasa ukitaka kuwa hakika wataka nasri, uonekane umepatikana na misukosuko. Ukiona misukosuko imezidi, ujue nasri iko karibu. Inna ma'al usri yusran, inna ma'al usri yusran. Waswahili wa kwetu kukwambia, ukiona kilio kimezidi, tusi utoka, jeneza utoka. Ukiona kilio kimezidi nyumbani, ujue ule maiti hutoka, na maiti akisha kutoka kutaliliwa tena, imekwisha siku mbili tatu. Sasa na ukiona matatizo yamekubana kweli kweli, sasa hapa nitatoka namna gani? Basi ndo sasa hapo ndo utaka usubiri pale, kwa ajili ukisubiri pale ndio utavuka. Sasa intasbiru, mukisubiri kupambana na adui, na hakuna jambo gumu kama mtu kupambana na adui. Na hili ni jambo ambalo kwamba latuonesha fadhila ya masahaba wa Mtume, na fadhila kama ile huwezi kuipata kwa mtu mwingine kabisa. Mtu atoka nyumbani kwake ajua mimi natoka, ima nitarudi au sirudi, na mara nyingi sitorudi, na yuko tayari yuwatoka, yuko tayari yuwatoka, na ajua mimi natoka naweza nisirudi, na akatoka bila kujali, bila kurudi nyuma. Ndo intasbiru, kupambana na adui ni jambo kubwa sana. Wewe wangapi masahaba wajua mimi naingia kwenye hivi vita sirudi tena, mimi ndo mayit, lakini yuko tayari na yuona raha. Yuhibbuna almauta kama tuhibbuna alhayata, wapenda mauti kama sisi tunavyopenda uhai. Yaqilluna inda altamai wa yakthuruna inda alfazai. Katika sifa ya masahaba, yaqilluna inda tamai, wakati wa tamaa huwa wachache. Wakati kuna tamaa, wakati wa masahaba wakiambiwa kuna mali hugawanywa, kila mmoja huwa bado bado, leo tafuta kanzu yake haioni, leo tafuta kofia yake, yule ndio ataka kwenda chooni. Sasa kugawanywa mali. Lakini yakthuruna inda alfazai, kuna vita, kila mmoja uko mbele. Sisi tumekuwa kinyume, nimesema opposite, sijui tumekuwa kinyume sisi. Ni sisi ni twawa nakthuru inda tamai. Leo tusikie hugawanywa chochote hapo, nani atabakia? Kila mmoja atakuwa mbio. Leo tuambiwe kuna vita, Kichwa cha niuma, tumbo la niuma, jana sikulala, presha, sukari, chumvi, nini. Ndio, lakini masahaba alikuwa wako tayari. Hebu fikiria, kuna sahaba alala na mke wake siku ya kwanza, asikia munadi, mtume anadi kuna vita, ametoka hata amesahau kuoga janaba, amemwacha mke wake siku ya kwanza. Sisi tutakwambia siku 7 kwanza usitoke, hata juma usiende kuswali, wewe umesamehewa. Kuna kauli ya ulamai, bwana harusi siku 7 asitoke, juma swali pale pale nyumbani. Huyu usitoke wewe. Huyu asikia munadi wa Rasulullah na awalu laila, usiku wa kwanza, na tunajua usiku wa kwanza tusiutafsiri usiku wa kwanza wewe, lakini uko tayari watoka kwa ajili ya waenda kupambana na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Liqaul adui, waenda hujui utarudi wala hurudi. Huyu mke wako hujui utapambana naye. Bahati akaenda akauliwa, lakini alipouliwa alipata nini? Alioshwa na malaika. Ala yakfiyakum rabbukum an yumiddakum, ala yakfiyakum an yumiddakum rabbukum bi thalathati, ndo yumiddakum rabbukum. Amelala, ameinuka, amekwenda kupigana jihadi, alomuosha nani? Malaika. Akawa huitwa ghasilul malaika. Hao ndo masahaba wendao kupambana na adui, lakini wako tayari na hawana moyo wa kurudi nyuma. Na ule ndio ushujaa. Kisa cha Sawad maarufu na chatolewa na chazidi kutolewa, na ni mfano mkubwa kuonesha imani. Sawad wakati Mtume katika hizi ghazwatu Badri apija saafu, Sawadi tumbo lake kidogo limetoa, na katika riwaya sema alilitoa kusudi, sio kwa alikuwa amezidi, amelitoa kusudi na lengo lake na njama zake no mambo yake atakayofanya. Mtume katika kupanga jeshi akalipiga, akaambia aujatani ya Rasulullah, umeniumiza wewe Mtume. Akaambia tukua kisasi, akaambia siwezi tukua kisasi, uliponiumiza tumbo liko wazi, fungua tumbo lako ya Rasulullah. Masahaba wote wamezunguka. Hu Sawadi, hal nafaka Sawad? Je, hu Sawadi ashakuwa munafiki? Kumwambia Mtume namna hiyo? Mtume amemgusa tu, hataka kupiga, wewe wa kumwambia Mtume namna hiyo. Kaambia Rasulullah, haiwezekani, fungua tumbo. Mtume akafungua tumbo lake sallallahu alayhi. Angalia Mtume namna alikuwa kwa muamala na watu. Walau kunta faddan ghalidha alqalbi lamfaddu min hawlik fa'fu anhum wastaghfir lahum washawirhum fil amri fa idha azamta fatawakkal ala Allah. Alipofungua tumbo, Sawada akalikumbatia tumbo la Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, na huku akawa yualibusu. Ma hamalaka ala hadha ya Sawad? Kamuuliza, lilofanya mpaka wewe ulifanye hili nini wewe Sawad? Kwa nini unafanya mambo haya mbele ya watu wote kuangalia ya Sawad? Kama Rasulullah, waona vita ni hivi, na mimi nadhania nikenda sirudi tena. Nikapenda ngozi yangu mwisho wa umri iguse ngozi yako. Na mwenye kugusa ngozi yako haingii motoni. Ajua yuaenda harudi tena. Ndio akaambia bala intasbiru, mukisubiri ala liqa'il aduwi watattaqu Allaha fi mukhalafatihi, na mkamwogopa Mwenyezi Mungu, msimkhalifu. Ukimkhalifu Mwenyezi Mungu ni maana huna nasri. Leo sisi Waislamu hatuna nasri kwa ajili twamkhalifu Mwenyezi Mungu. Wayatukum, na wawajilia nyinyi, ai almushrikuna, washirikina, min faurihim, kutokana na wakati wao huu, hadha hu yumdidukum rabbukum, atawapa nyinyi madad, nguvu Mola wenu, bi 5000, kwa 5,000, min almalaikati, kutokana na malaika, musawimin, walokuwa na alama. Yasomwa kwa mabniyun lilfa'ili au mabniyun lilmaf'uli, musawimina au musawamina. Musawimina ni wao wenyewe wamejipamba kwa alama, kwa vilemba, walikuwa wamevaa vilemba rangi fulani.
Au musawamina ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliowekea alama. Na masahaba siku ya Badri waliwaona malaika waloteremka kuwasaidia masahaba. Wama ja'alahu Allahu, na hakulijalia hilo la imdad, kupewa madad, kupewa nguvu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, illa bushra lakum, illa kuwapa bishara nyinyi kwa kuwa mutapatiwa nasri. Bushra manake ni khabarun sarun. Bushra ni habari yenye furaha, na ikitokuwa na furaha lazima ifuatiwe na kilima kingine, fabashiruhum biadhabin. Utaona si bishara ya furaha, lakini kwao ni bishara kwa ajili mmeyafanya haya ili mulifanye hili. Lakini ukiona bishara basi ujue bishara ni khabarun sar. Wama ja'alahu Allahu illa bushra lakum walitatma'inna qulubukum bih, na ili itulie nyoyo zenu zitulie bihi, kwa hiyo nasri au kwa hiyo al-imdadi. Fala tajza min kathrati al-aduwi wa qillatihim, msibabaike kwa kuwa wadui ni wachache au wako wingi. Kupatiwa madad na kupatiwa nasri na kupatiwa bishara kutoka kwa Mwenyezi Mungu kama hiyo, ni maana wewe sasa uko katika nadhara ya Mwenyezi Mungu, uko katika maangalizi ya Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo usiangalie maadui ni wachache au ni kidogo au ni wingi. Wewe angalia, mimi niko na Mwenyezi Mungu. Ukiwa na Mwenyezi Mungu, hata ukiwa ni mchache, lakini hutokuwa ni mchache. Inna Ibrahima kana ummata, mtu mmoja aweza akawa ni umma, mtu mmoja akawa ni umma mmoja tu, akaingia kwenye jeshi, ule mmoja akawamaliza watu wote, na mkawa wingi, lakini mkawa ghuthaun ka ghuthai sail, mkawa ni kama uchafu wa mvua, zimba la mvua. Waman nasru, na hapa Mwenyezi Mungu sasa ndo atoa maamuzi yake. Waman nasru, na hakuna nasri yoyote au haikuwa nasri yoyote, haipatikani nasri yoyote illa min indillah, illa kutoka kwa Mwenyezi Mungu Al-Azizi, mwingi wa ushindi. Ukitaka kujua nasri ya hakika yatoka kwa Mwenyezi Mungu. Na kwa nini nasri yatoka kwa Mwenyezi Mungu? Kwa ajili nasri yatoka kwa Mwenyezi Mungu kwa kuwa ni Aziz, mshindi. Na ukitaka ushindi rudi kwa nani? Kwa Mwenyezi Mungu. Walillahi al-izzatu walirasulihi walilmu'minin. Nasri na izzi na ushindi watoka kwa Mwenyezi Mungu na ni wa mtume wake na ni wa waumini. Al-Hakim, mwingi wa hikma Mwenyezi Mungu. Waweza Mwenyezi Mungu hivi sasa asikupe nasri, kwa ajili akikupa nasri hivi sasa ajua waweza ukapotea, akakucheleweshea ile nasri akakupatia wakati ambao kwamba wewe hutarajii. Ndio utamwona mtu saa nyingine ateseka mpaka wewe mwenyewe ukashangaa, yule twamjua hatoki msikitini, mbona ateseka namna hii? Kwa ajili Mwenyezi Mungu atakumpa nasri, na nasri yake haipatikani mpaka apige. Saa nyingine mtu waweza ukashangaa binadamu, Kuna mtu wali hamtukani mtu, hamshambulii mtu, hamfanyi chochote mtu, lakini mitihani yote inao yeye. Na yule ambao kwamba masaa 24 uko kwenye matatizo, uko kwenye starehe. So Mwenyezi Mungu amemsahau huyu au vipi? Uko tayari haswa wewe hata kumkumbusha Mungu. Msahau huyu. Huyu hakukosei huyu, huwa yafanya Mwenyezi Mungu ni hakim. Mambo yake hupanga kwa hikma zake, wala huwezi kumuingilia. Aweza kutoa nasri wewe mwenyewe usiifikirie. Na saa nyingine nasri haiji mpaka mtu baada ya kufa. Sasa mtu akapata nasri yuko hai, lakini mtu mpaka wakati wa kufa hajapata nasri, lakini baada ya kufa ndio ikaja nasri.
Na ni wingi mfano, hatuna wakati wa kupiga mfano. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema nasri yatoka kwake, na yeye ndiyo mshindi, yeye ndiyo mwingi wa hikma. Liyaqta'a tarafan, ili awaangamize kikundi, minalladhina kafaru, kutokana na wale walokufuru, bilqatli wal asri, wengine waliuliwa, wengine walitekwa, au yakbitahum, au awadhalilishe wao kwa kuwashinda, fayanqalibu, hapo warudi, khaibin, hali ya kuwa ni wenye kupita patupu, hawana chochote. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akitaka kuleta nasri yake yuaileta, na akitaka kuleta ushindi wake anauleta. Wale walodhania kuwa hawatoshinda ndio waloshinda, wale walodhania kuwa tutashindwa ndio walokalia mbele, kwa kuwa walimweka Mwenyezi Mungu mbele. Darsa la leo yatupa mafundisho, jambo lako lote mweke Mwenyezi Mungu mbele, nasri utaipata. Lolote, biashara yako, kazi yako, mambo yako ya nyumbani, dawa yako, uimamu wako, kila kitu chako mweke Mwenyezi Mungu mbele. Ukimweka Mwenyezi Mungu mbele na kuwa mkweli, kuwa na takwa, kuwa na takwa. Ukiwa na mkweli Mwenyezi Mungu atakutilia baraka katika kila chako, lakini ukitokuwa ni mkweli Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakujalia yani hakutilii baraka, atakujalia uwe huna baraka katika mambo yako yote, wala hutopata nasri hapa duniani na kesho akhira. Mwenyezi Mungu atupe nasri katika mambo yetu, Mwenyezi Mungu atufungulie mambo yetu, Mwenyezi Mungu atupe takwa katika nyoyo zetu, Mwenyezi Mungu atupe sabri katika mambo yetu, Mwenyezi Mungu atupe kuwa kutoka kwake, kuwa katika nyoyo zetu, kuwa katika viwiliwili vyetu. Mwenyezi Mungu atujalie yeye ndio mwenye kutuhifadhi katika kila tunalolifanya insha Allah taala, asimjalie sheitani awe na njia yoyote kutufikia insha Allah taala. Wassalamu alaikum wal afwa minkum.